Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin nabiyina Muhammadin sadiqil amin wa ala alihi tayyibin at-tahirin wa ala ashabihi hurril mayamin, amma ba'd. Ndugu zangu mushahidun, ndugu zangu wana kozi, karibuni katika kipindi hiki chengine, tukikutana katika kozi fupi hii ya diploma katika kuzungumzia hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumekutana tena kwa mara nyingine kwa ajili ya kufunzana mambo katika dini yetu kama ilivyokuja amri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba kujifunza dini ni jambo lazima kwa kila Muislamu. Ni matarajio yangu kwamba wanakozi, wanajumuiya mtafaidika na kozi hii fupi katika masala haya ya hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika kuanzia safari yetu hii tutaangazia katika maudhui inayosema babu annahi anil halifi bimakhluq. Mlango huu unazungumzia makatazo ya kuapa kupitia viumbe, kuapa kupitia viumbe, kanabii, kama kuapa kwa mtume, walkaaba, kuapa kupitia alkaaba, walmalaika, wassamaa, kuapa kupitia mbingu, walabai, kuapa kupitia wazazi, mababa wale, walhayati, kuapa kupitia uhai, waruhi, warasi, roho, kichwa, wa hayati sultani, kupitia uhai wa kiongozi, wa ni'matu sultani, kuapa kupitia vile vile mambo mazuri anayofanya sultani na kiongozi, wal amana, na kuapa kupitia amana ambayo mtu ameiweka au ameichukua katika jamii. Wa hiya min ashaddiha nahyan, na hii ni makatazo makubwa kabisa. Haya yote tuliyozungumza, sheria imekuja kukataza Muislamu kuapa kupitia vitu hivi, na kuapa huku au kukatazwa huku haitojalisha kwamba kile ambacho anaapia mtu kupitia kitu hicho kina daraja gani mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kama utakuwa umefuatilia vizuri, umeona tumezungumzia kwanza mtu kuapa kupitia jina la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama wanavyofanya baadhi ya watu. Haya ni makosa na sheria imekuja kataza. Lakini vile vile tunaona kwamba Al-Kaaba ni nyumba au sehemu tukufu kabisa katika sehemu za ardhi hii, lakini vile vile makatazo yamekuja kukataza mtu kuapa kupitia Al-Kaaba, malaika na vinginevyo, bila kujali ubora wao na ukaribu wao mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ukiangalia katika hadithi aliyopokea Abdullah ibn Umar radhiyallahu taala anhu ani nabii sallallahu alayhi wasallam qal inna Allaha ta'ala yanhaakum an tahlifu biabaikum faman kana halifan falyahlif billah au liyasmut. Katika hadithi aliyopokea Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma, na yeye amepokea maelezo hayo kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qal, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha yanhaakum, hakika ya Allah tabaraka wa taala anawakatazeni an tahlifu biabaikum, kuapa kupitia baba zenu. Faman kana halifan, basi yoyote ambaye atakuwa ni mwenye kuapa, falyahlif billah, yeye anatakiwa aape kupitia jina la Allah tabaraka wa taala, au liyasmut, ikishindikana hivyo basi anyamaze na asiape kupitia kitu chengine. Hadithi hii amepokea Bukhari na Muslim katika sahihi zao mbili. Lakini vile vile imekuja katika riwaya katika sahihi Bukhari peke yake, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, faman kana halifan fala yahlifu illa billah, yule ambaye ni mwenye kuapa basi asiape isipokuwa kwa Allah tabaraka wa taala, au liyaskut, au anyamaze. Imekuja tofauti na vile ilivyokuja katika Bukhari na Muslim katika riwaya ile, riwaya hii imekuja tofauti kidogo, lakini maana Inabakia vile vile kwamba anaotaka kuapa basi aapie kupitia jina la Allah tabaraka wa taala, na wala mtu asiape kupitia baba yake, asiape kupitia malaika, asiape kupitia mtume, asiape kupitia na vinginevyo katika hivyo. Hii ni sheria ambayo tumewekewa sisi Waislamu katika dini yetu kupitia mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lakini tukiangalia katika riwaya ambayo amepokea Abdurrahman ibn Samra radiyallahu ta'ala anhu qal qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la tahlifu bitawaghi wala biabaikum. Katika riwaya iliyokuja katika Sahihi Muslim, hadithi iliyopokelewa na Abdurrahman ibn Samra radiyallahu ta'ala anhu, anasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la tahlifu bitawaghi, msiape kupitia masanamu, wala biabaikum, na wala msiape kupitia wazazi wenu na baba zenu. Atawaghi, mshereheshaji wa hadithi hii anazungumzia katika hadithi neno atawaghi jamu taghiya wa hiya alasnamu wa minhu alhadith hadhihi taghiyatuha au hadhihi taghiyatu Daus. Atawaghi ni jamu ya taghiya, wa hiya alasnam, nayo ni masanamu. Aliposema la tahlifu bitawaghi, maana yake anakusudia msiape kupitia masanamu, kama ilivyokuwa ada ya wale makafiri katika Makuraishi. Wao kwa kuwa masanamu kwa wao ilikuwa ni miungu, kwa hiyo mara nyingi walipokuwa wakiapa wanaapa kupitia masanamu, kama walivyokuwa wakisema bihubal au wahubal, kwamba naapa na sanamu hili la Hubal, au wa Manata, naapa na sanamu hili la Manata. Kwa hiyo ikaja sheria kutukataza sisi Waislamu kwamba tusiape kupitia masanamu wala vyenye mfano wa masanamu, wala biabaikum, wala msiape kupitia baba zenu. Mtu akasema naapa kwa jina la baba yangu au naapa kwa jina la mama yangu. Haya yote kwenye sheria yetu yamekatazwa. Bitawaghi, atawaghi ni jamu ya taghia, na imekuja katika riwaya ambayo si ya Muslim, imekuja wala tahlifu bitawaghithi, imekuja kwa jamu jamu bitawaghithi, ambayo ni jamu taghi, wataghi ni watawaghi ni jamu ya taghiya, jamu aljamu. Ndugu zangu katika iman, hii ni hadithi ambayo tumeiona kama ilivyokuja katika Sahihi Muslim, kukataza Mtume sallallahu alaihi wasallam kukataza umma huu kuingia katika jambo hili la kishirikina la kuapa bila kutumia jina la Allah tabaraka wa taala. Lakini tukiangalia vile vile katika hadithi ambayo imekuja kwa isnadi sahihi, hadithi ambayo amepokea Abu Daud, akhrajahu Abu Daud, katika hadithi ambayo amepokea Buraida radhiyallahu ta'ala anhu, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qal, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man halafa bil amana falaysa minna, yule ambaye ataapa kupitia amana basi huyo sio katika sisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaujengea umma huu msimamo sahihi na madhubuti mbele ya Allah tabaraka wa taala, watu waape kupitia jina la Allah tabaraka wa taala na wala si kuapa kupitia vitu vingine, kama alivyosema hapa kwamba yoyote mwenye kuapa kupitia amana, kwamba naapa kwa amana niliyoifanya au naapa kwa amana kadha, basi Mtume anasema falaisa minna, mtu huyo si katika sisi. Maana yake ameachana na taratibu zetu sisi za Uislamu. Uislamu watu wanaapa, wameamrishwa kuapa kupitia jina la Allah tabaraka wa taala au sifa yake. Hadithi hii rawahu Abu Daud biisnadi sahih. Lakini vile vile katika hadithi nyingine ambayo amepokea yeye Buraida radhiyallahu taala anhu, katika hadithi vile vile ambayo amepokea Abu Daud, qala Buraida amesema radhiyallahu taala anhu, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man halafa, yoyote mwenye kuapa, faqala, akasema inni bari'un min alislam, mimi niko mbali na Uislamu. Anaapa akasema maneno haya kwamba kama mimi sikuyafanya matendo haya, basi mimi niko si Muislamu.
Au kama mimi nimefanya jambo hili basi mimi si katika Waislamu. Mtume anasema mwenye kuhapa hivyo na akasema inni bariun anil islam au minal islam, mimi niko mbali na Uislamu. Fa in kana kadhiban, ikiwa anasema urongo katika lile aliloliapia mpaka kumpelekea kusema mimi niko mbali na Uislamu, ikiwa ni urongo yale anayoyasema, fahuwa kama qala, yeye atakuwa kama alivyosema, maana atakuwa ametoka kwenye Uislamu, yuko mbali na Uislamu. Wa in kana sadikan, na ikiwa yale aliyoyasema mpaka kuapa kwamba mimi kama sikufanya hivi niko mbali na Uislamu, ikiwa ni ya kweli vile, falan yarjia ila alislam saliman, basi huyo hatorejea tena kwenye Uislamu akiwa salim, akiwa salimini, hatokuwa na salama tena hata akirejea kwenye Uislamu, hata ikiwa yale aliyoapia kwenye kiapo hicho yatakuwa ni ya kweli aliyafanya au ni kweli hakuyafanya, lakini maadamu ameapa nje ya utaratibu uliowekwa na sheria, basi huyo atakuwa hatorejea kwenye Uislamu isipokuwa akiwa na mashaka, bila kuwa na amani na usalama wa aina yoyote. Yote hii ni nini? Yote hii ni kutufundisha kwamba tushikamane na maelekezo aliyotufundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tushikamane na mafundisho ya Mola wetu mtukufu tabaraka wa taala, ambaye ametaka umma huu kuujengea adabu kwa muumba wao tabaraka wa taala. Kwa hiyo anasema wa in kana sadikan falan yarjia ila lislami saliman, ikiwa aliyoyapia ni ya kweli, huyo hatorejea kwenye Uislamu akiwa salimini, akiwa amesalimika. Yote ni kutujenga kwamba tuape kupitia majina ya Allah tabaraka wa taala. Wa an Ibn Umara radhiyallahu taala anhu, na tukiangalia katika hadithi aliyopokea Abdullah ibn Umar radhiyallahu taala anhu, annahu sami'a rajulan yaqul, yeye alimsikia mtu akisema la walkaaba, hapana na apa na Alkaaba. Faqala Ibn Umar, Ibn Umar akasema la tahlif bighairi llah, wewe usiape kwa asiyekuwa Allah tabaraka wataala. Kweli Alkaaba ni baitun musharrafun, lakini bado unafanya ushirikina kwa kumwacha kumtaja Allah kutaja kiumbe chake ambayo ni Alkaaba. Kwa hiyo akamkataza kwambia, la tahlifu bighairi llah, usiape kwa asiyekuwa Allah. Fa inni sami'tu Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, kwani mimi nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam yaqul, akisema man halafa bighairi llah, yule ambaye ataapa pasi na kutaja Allah tabaraka wa taala, faqad kafara, atakuwa amekufuru au ashraka, au atakuwa amemshirikisha Allah tabaraka wa taala na viumbe vyake. Rawahu Tirmidhi, hadithi hii ameipokea Imamu Tirmidhi. Waqala hadithun hasan, na akasema hadithi hii ni iko kwenye daraja ya hasan, ni hadithi nzuri. Kwa hiyo angalia maelezo haya ya Abdullahi ibn Umar, namna ya yule bwana alivyokuwa akiapa kupitia Baitullahi almusharraf, nyumba ya Allah tabaraka wa taala takatifu. Pamoja na utakatifu wake, lakini Allah ni mtakatifu zaidi, bali yeye Allah ndio aliumba na kuijalia kuwepo hiyo Alkaaba. Kwa hiyo kama ni taadhimu, hakuna sababu ya kuifanyia taadhimu Alkaaba, afanyiwe taadhimu yule aliyoamrisha iwepo Alkaaba. Kwa hiyo akakatazwa jambo hilo na tukakatazwa sisi sote. Wafassara baadhu ulama, na walifasiri baadhi ya wanazuoni kaulahu, kauli ya Mtume aliposema kafara au ashraka, mwenye kuapa kwa asiyekuwa Allah amekufuru au amemshirikisha Allah. Ala takhlid, ile imekuja katika kuonyesha uzito wa dhambi hii ya mtu anaoifanya. Kama ruya anna nabiya sallallahu alaihi wasallam qal, kama ilivyopokewa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema arriyau shirkun, kwamba ria ni katika ushirikina. Lengo lake ni nini? Lengo ni kufanya kwamba jambo lile ni zito katika mizania ya kisheria. Kwa hiyo kuapa kwa asiyekuwa Allah tabaraka wa taala ni katika shirki ndogo, lakini makemezo yake yanaonyesha kwamba inapokuja tikrari ile, inapokuja mara kwa mara, inapelekea kuifanya iwe ni dhambi kubwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu yangu, Muislamu mfuatiliaji wa kozi yetu hii, tukiziangalia hadithi zote hizi karibia hadithi tano tulizozisoma na kuzielezea, zote hizi hadithi tataallaku bilhalifi bighairi llah, hadithi hizi zote zinashikamana na kuzungumzia ubaya wa kuapa kwa asiyekuwa Allah tabaraka wa taala. Qad dallat alahadithu sahiha ala tahrimi alhalif bighairi llah, bali zimejulisha hadithi hizi sahihi uharamu wa mtu kuapa kwa jina lisokuwa la Allah, wa annahu la yajuzu li ahadin an yahlifa bighairi llah, kwamba haifai kwa mtu yoyote kuapa kwa asiyekuwa Allah tabaraka wa taala. Alyaminu takunu billahi wahda, kiapo kinakuwa kwa Allah peke yake. Fa idha da'at alhajatu lilyamini, itakapopelekea haja mtu ya kuapa, yakunu billah, basi kiapo chake kiwe kwa jina la Allah tabaraka wa taala. Qala nabii sallallahu alaihi wasallam, kama alivyosema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man kana halifan falyahlif billah au liyasmut, yule ambaye atakuwa ni mwenye kuapa basi aape kwa jina la Allah, au ikishindikana basi anyamaze. Almaqsudu annahu la yajuzu alhalif bighairi llah, maksudio yake kwamba haifai kuapa kwa asiyekuwa Allah, la bilkaaba, si kwa kuapia Kaaba, wala bil anbiya, wala kuapa kupitia manabii, wala bilmalaika, wala hayati as-sultan, wala bisharafi abik, wala mtu hatoapa kupitia utukufu wa mzazi wake na baba wake na vinginevyo katika vile viumbe ambavyo vimeumbwa na Allah tabaraka wa taala. Vyote hivyo ni makosa kwa Muislamu kuapa kwa ajili ya vitu hivyo ambavyo ni makhlukati. Man kana halifan falyahlif billah au liyasmut, anataka kuapa ape kupitia Allah au anyamaze. Kwa sababu gani? Alhalifu ta'dhimun, kwa sababu kiapo ni kutukuza. La yakunu illa billahi wahda, na kutukuza haitakikani kwa yoyote asiyekuwa Allah tabaraka wa taala. Walihadha qala sallallahu alaihi wasallam, ndiyo pale aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man kana halifan falyahlif billah au liyasmut, anataka kuapa na ape kwa jina la Allah au anyamaze. Imekuja katika lafdhi nyingine, fala yahlifu illa billah au liyasmut, kwamba asiape yoyote isipokuwa kwa Allah au anyamaze. Wayaqulu sallallahu alaihi wasallam, man halafa bil amana falaysa minna, kama ambavyo alisema vile vile Mtume, yoyote ambaye ataapa kupitia amana, huyo sio katika sisi. Wayaqulu sallallahu alaihi wasallam, akasema tena Mtume sallallahu alaihi wasallam, man halafa bighairi llah faqad kafara au ashraka, kama tulivyoelezea kwamba Mtume anasema mwenye kuapa kwa asiyekuwa Allah atakuwa amekufuru au amemshirikisha Allah tabaraka wa taala, kama ilivyokuja katika hadithi ya Umar radhiyallahu taala anhu, yaqulu sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, man halafa bishaiin duna Allah, mwenye kuapa na kitu kisichokuwa Allah au badala ya Allah, faqad ashraka, mtu huyo itakuwa amemshirikisha Allah tabaraka wa taala. Na leo twaona masala ya kawaida watu kuapa kwa vitu, mama yangu vile nitafanya hivi, au dini yangu vile nitafanya hivi, au hivi na hivi. Yani anaacha mtu anaghafilika kuapa na kumwadhimisha Allah katika kiapo, enda muadhimisha baba yake au mama yake katika kiapo. Haya ni katika makosa. Imekuja hizi nusus na hizi ahadithi kuonyesha kwamba ni jambo zito ambalo mtu umuingiza katika ushirikina au katika kukufuru moja kwa moja. Allah atuhifadhi na hayo. Falwajibu, kwa hiyo lililokuwa lazima katika maelezo ya hadithi hizi karibia tano, alhadharu ni kutahadhari Muislamu, wa alla yahlifa bihadhihi alashya, na mtu asiape kupitia vitu ambavyo ni makhlukati, ni viumbe, Yahudi au Nasrani au huwa bari'un min alislam in faala kadha. Asiape mtu kwamba mimi kama nitafanya kitu fulani basi mimi ni Yahudi, au mimi nikiacha kufanya kitu fulani basi mimi ni Yahudi na hapa mimi nitakuwa ni Yahudi, au mimi nisipofanya kitu fulani basi mimi nitakuwa mbali na Uislamu, si Muislamu tena. Hivi vitu vyote hivi vinatakikana mtu akiapa asiviingize kwenye kiapo chake. Mwenye kutaka kuapa Basi aape kwa jina la Allah tabaraka wa taala. Ama hivi vitu vingine, hadhihi kulluha la yajuzu lilmuslim an yahlifa biha, hivi tulivyovitaja vyote haifai kwa Muislamu kuapa kupitia vitu hivyo. Walwajibu ala almu'min, na lilokuwa wajibu kwa Muislamu na mu'mini, an yaktafi bihalfi billah, atosheke anapoapa kuapia kwa jina la Allah, idha da'at alhaja, inapompelekea ulazima, fi dhalika, katika hilo. Yaqul, aseme wallahi, na apa kwa Allah, au aseme billahi kadha, au aseme tallahi, kwa majina hayo ya Allah tabaraka wa taala. Yakfihi, yanamtosheleza yeye kufanya hivyo, na hilo ni katika jambo jema linamweka katika sehemu nzuri, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kufanya hivyo, na sisi hatuna lazima au hatuna ulazima wa kuyaacha aliyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vile vile imepokelewa katika hadithi maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man halafa billahi falyasduq. Baada ya kuelezea zile hadithi ambazo amezungumzia suala la kuapa, Muislamu anatakiwa aape kupitia nini, tukaona kwamba aape kupitia majina ya Allah tabaraka wa taala, aape kupitia Allah tabaraka wa taala, na kama hawezi kufanya hivyo anyamaze. Lakini pia imekuja mwongozo mwingine katika kuongezea nguvu katika jambo hilo la kuapa. Mtume sallallahu alaihi wasallam nasema, man halafa billah falyasduq, yoyote mwenye kuapa kwa Allah basi awe ni mkweli. Isiwe kuna michezo mtu hata jambo la urongo alafu anatia kiapo ndani yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man halafa billahi falyasduq, mwenye kuapa kwa jina la Allah na awe mkweli, aseme ukweli. Waman hulifa lahu, na yule mwenye kuapiwa na mwenziwe, billahi, kupitia jina la Allah, falyardha, basi na aridhike. Mathalan, wamwambia mtu kwamba wallahi mimi sijakula tokea asubuhi mpaka jioni hii. Wewe unawapa hivyo, yatakiwa iwe ni kweli hujakula kutokea asubuhi mpaka jioni. Maana yake umechagua kiapo kama taadhimu lillahi azza wa jal, basi uwe mkweli. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema uwe mkweli, sio umekula alafu waja hapa kwa urongo kwamba wallahi mimi sijakula tokea asubuhi, hali ya kuwa umekula. Mtume anasema man halafa billahi falyasduq, mwenye kuapa kwa jina la Allah awe mkweli, kwa sababu Allah ni muadham, jina lake ni muadhamu. Kwa hiyo lisichezewe jina tukufu na vitu vya urongo. Unapoleta kiapo kutumia jina la Allah, yatakiwa uwe mkweli kwenye kile ambacho umeapia. Lakini upande wa pili, yule ambaye amesababisha uape, maana yake labda ulimwambia wallahi mimi tokea asubuhi sijakula. Ah, wewe muongo bwana, wewe umekula bwana. Kweli mimi tokea asubuhi sijakula. Ah, wewe muongo bwana, wewe muongo. Ukamwambia wallahi mimi tokea asubuhi sijakula. Sasa akishaapiwa kupitia jina la Allah, hatakiwi kuingiza mashaka tena, anatakiwa aridhie. Wallahi mimi tokea asubuhi sijakula. Yatakiwa sasa mjadala uishilie hapo, asiwe muongo wewe, hata uapie mara 10 wewe muongo. Faman hulifa lahu billah falyarda. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, na yule mwenye kuapiwa na mwenziwe kwa jina la Allah na aridhie, kusiendelee mjadala tena, wewe mrongo, wewe mrongo. Ridhia, kwa sababu limeingizwa jina la Allah katika kiapo. Kutokana Allah ni muadhamu na jina lake ni muadham, basi wewe uliosikia na ambaye ulileta ubishi mwanzo atakiwa uridhie katika hilo. Hizi ni katika sifa na maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Waislamu. Lakini vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia tena katika hadithi sahihi ambayo iko katika Sahihi Bukhari, akasema albayinatu ala almudda'i walyaminu ala man ankar, ushahidi ni juu ya yule mwenye kudai. Ushahidi ni kwa yule mwenye kudai. Mimi huyu kanifanya hivi, kanifanya hivi, kanifanya hivi. Haya, leta ushahidi kama kakufanyia hivyo mwenzio, si wewe wadai kwamba umefanyiwa kitu kibaya, tunataka tuhukumu hii kesi yako, leta ushahidi. Mwenye kuleta madai yule ndo analeta ushahidi. Albayinatu ala almudda'i, ushahidi ni juu ya yule mwenye kudai, mwenye madai.
Waliyaminu, lakini kiapo ala man ankar, ni kwa yule ambaye anapinga, huyu amenifanyia hivi, ataambiwa hebu leta ushahidi kama kakufanyia. Ah, ushahidi huu hapa bwana, wewe kumbe umemfanyia mwenzio huyu. Yeye kwa kuwa akataa, ataambiwa haya, hapa sasa, kama wewe kumfanyia hivi, yeye ndio kiapo kitamlazimikia yeye. Kwa hiyo dini yetu imeweka taratibu nzuri katika maisha ya muamalati baina almuslimin walmuminin. Tuna taratibu nzuri ambazo Uislamu umetuwekea katika dini yetu. Ni sisi wenyewe tumekuwa wakaidi na watu ambao tunaenda tofauti tofauti, lakini kama tutafuata sheria vizuri, basi kwa hakika tutakuwa tunaenda vizuri katika dini yetu. Tuangalie katika mlango mwingine, babu taghlidhu liyamini lkadhiba amdan. Mlango huu sasa unazungumzia uzito wa kiapo cha urongo, majukumu mazito ya kiapo cha urongo, hasa ikiwa ni kwa makusudi. Katika hadithi ambayo imepokea Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala man halafa ala mali mri'in muslimin bighairi haqqihi, yoyote ambaye ataapia juu ya mali ya mtu aliyokuwa Muislamu pasi na haki, ili aichukue tu mpaka akaleta viapo vya urongo ili aichukue mali ya Muislamu, laqiya Allahu wa huwa alayhi ghadban, basi mtu huyo atakutana na Allah siku ya Kiyama, Allah akiwa amemkasirikia. Na twaona mahakamani, twasikia huko kwenye husumati, twasikia twaona watu wanavyotoa mpaka viapo vya urongo ili apate kuchukua mali ya mwenziwe kwa dhulma. Lakini Mtume anatahadharisha watu wa sampuli hiyo kwamba mwenye kuapa juu ya mali ya mtu Muislamu pasi na haki yake, laqiya Allahu, mtu huyo atakutana na Allah wa huwa alaihi ghadban, hali ya kuwa Allah amemkasirikia. Sasa ikiwa Allah amekukasirikia Muislamu, sidhani kama utakuwa na nafasi nzuri siku ya Kiyama. Qala, akasema thumma qara alaina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abdullah bin Mas'ud anasema kisha Mtume akatusomea sisi sallallahu alaihi wasallam misdaqahu min kitabillah, usadikisho wake kutoka katika kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Akasema innal ladhina yashtaruna biahdi llahi wa aymanihim thamanan qalila, hakika ya wale ambao wananunua ahadi za Allah kupitia viapo vyao wakanunua kwa thamani ndogo tu ya kidunia. Ulaika la khalaqa lahum fil akhirah, watu wa sampuli hiyo hawatokuwa na fungu la aina yoyote kesho akhira. Wala yukallimuhumullah, na wala Allah hatowazungumzisha siku hiyo. Wala yanzuru ilaihim, na wala hatowaangalia kwa rehma. Yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Wala yuzakihim, wala Allah hatowatakasa. Wala hum adhabun alim, na wao wana adhabu yenye kuumiza. Viapo vya urongo kwa ajili ya kuchukua haki za watu. Allah atawakasirikia watu hao ambao watakuwa na viapo vya urongo kwa sababu ya kudhulumu wenza wao. Wa an Abi Umama Yas ibn Thalaba al-Harithi, kama alivyopokea Abi Umama Yas ibn Thalaba al-Harithi radiyallahu ta'ala anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man iqtata haqqa mri'in muslimin biyaminihi, mwenye kujikatia haki ya Muislamu ya mtu Muislamu akajikatia haki hiyo biyaminihi, kwa kiapo chake, faqad aujaba Allahu lahu nar, basi mtu huyo itakuwa amewajibishiwa na Allah moto. Wa harrama alayhi aljanna, na ameharamishiwa mtu huyo pepo. Faqala lahu rajul, akasema kumwambia yeye mtu mmoja, wa in kana shay'an yasira, Mtume, hata kama hicho kitu alichojikatia kwa yamini ya urongo kumdhulumu mwenziwe ni kitu kidogo tu, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah. Qala wa in kana qadhiban min araki, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia hata kama kijitawi kijimti katika mti, kijimti kidogo tu ambacho katika ule mti ambao watu wanapigia mswaki wanasafishia meno, hata ikiwa ni hicho, maadamu amemdhulumu kwa yamini na kiapo cha urongo, basi Allah tabaraka wa taala mtu huyo amemwajibishia moto na amemharamishia pepo. Allah tuhifadhi na hayo.
Lakini katika hadithi vile vile, an Abdillah ibn Amr ibn al-As radiyallahu ta'ala anhu an nabii sallallahu alaihi wasallam qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, alkabairu, dhambi kubwa, alishraku billah, ni kumshirikisha Allah, wa uququl walidaini, na kuwaasi wazazi wawili, wa katlu nafsi, na kuua nafsi, walyamini alghamus, na yamini ya urongo au kiapo cha urongo. Hivi vyote ni katika kabairi dhunubi, katika mambo makubwa katika madhambi. Rawahu al-Bukhari. Lakini akatuambia tena Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika riwaya ambayo imekuja katika njia nyingine, wa fi riwayati lahu anna a'rabiyan, ya kwamba bedui mmoja jaa ila nabii sallallahu alaihi wasallam, alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqal, akasema ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, mal kabairu, ni zipi dhambi kubwa? Qala, Mtume akasema al-ishraku billah, dhambi kubwa ni kumshirikisha Allah. Qala thumma, yule bedui akasema kisha, thumma madha, kisha ni ipi nyingine? Qala alyaminu alghamus, ni kiapo cha urongo. Qultu wama alyaminu alghamus, nikamuuliza kwa kusema ni ipi hiyo, ni kipi hicho kiapo cha urongo? Qala, akasema Mtume, alladhi yaktati'u mala mri'in muslimin, ni kiapo kile ambacho kinapelekea mtu kukata na kujimegea mali ya ndugu yake Muislamu, akaichukua kupitia kiapo alichoapa, hali ya kuwa si haki yake. Hapa tunafanya kama mapumziko, alafu tunachukua nusu saa tunamaliza, sawa eh? Acha tu utaonekana yenyewe. Baada ya kuyazungumza hayo, sasa tuangalie katika mlango mwingine, babu nad man halafa ala yaminin faraa ghairaha khairan minha an yaf'ala dhalika almahluf alayhi thumma yukaffiru an yamini. Tukiangalia katika mlango huu unaosema babu nadbu man halafa ala yamini, mlango unaozungumzia sunna ya yule ambaye ameapa katika kiapo, faraa ghairaha, akaona jambo jingine, khairan, ni bora zaidi, minha, kuliko lile aliloapia kiapo. An yafala dhalika almahluf alayhi, ayafanye yale ambayo ameapia, thumma yukaffiru an yaminihi, kisha atatoa kafara juu ya kile ambacho akukifanya lakini ameapa. Tutaona katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam katika jambo hili. An Abdirrahman ibn Samra qala qala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amepokea hadithi hii ya Abdurrahman ibn Samra radhiyallahu ta'ala anhu, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, qala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aliniambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa idha halafta ala yamini, utakapoapa juu ya kiapo, faraaita ghairaha khairan minha, ukaona jambo jingine ni bora kuliko hilo uliloapia, faati alladhi huwa khairun, fanya lile ambalo ni bora, wakaffir an yaminik, alafu utoe kafara juu ya kile kiapo chako. Muttafaqun alayhi, amepokea Bukhari na Muslim. Umeapa jambo hili kwamba utalifanya, wallahi nitakwenda mimi mji fulani, lakini baadaye ukaona kwamba hakuna ulazima kwenda mji ule, uende mji mwingine. Kwa hiyo nenda kule kwenye mji ambao waona kuna kheri, kule ulikoapa ambako hutokwenda, basi utatoa kafara ya kile kiapo chako. Hii ndio maana yake ya hadithi hii. Lakini wa an Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal, amepokea Abi Huraira ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man halafa ala yamini, yoyote mwenye kuapa juu ya kiapo, faraa ghairaha, yoyote mwenye kuapa kiapo, faraa ghairaha, akaona jambo jingine ni bora faraa ghairaha khairan minha, Akaona jambo jingine ni bora zaidi kuliko lile aliloapia, falyukaffir an yaminihi, basi atoe kafara ya kiapo chake, waliyaf'al alladhi huwa khair, na afanye lile jambo ambalo ni bora kuliko lile aliloapa. Rawahu Muslim, hadithi hii amepokea Imamu Muslim. Lakini vile vile tukiangalia katika hadithi nyingine ambayo an Abi Musa radhiyallahu ta'ala anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal, amepokea Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu ta'ala anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qal, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inni wallahi insha Allah, hakika ya mimi na apa vile anapotaka Allah, la ahlifu ala yamini, siapi kiapo chochote. Inni wallahi insha Allah la ahlifu ala yamini, mimi wallahi akitaka sitoapa kiapo chochote. Thumma ara khairan minha, kisha nkaona jambo bora zaidi kuliko kile nilichowapia. Illa kafartu an yamini, isipokuwa ninatoa kafara ya kiapo changu. Wa ataitu alladhi huwa khairi, alafu naleta lile jambo ambalo naliona ni la khairi. Maana yake hata kama ameapa Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo fulani, alafu ikamdhihirikia kwamba jingine ni bora zaidi, basi anaachana na kiapo chake, anatoa kafara, alafu anafanya lile ambalo anahisi kwamba ndani yake kuna ubora zaidi. Vile vile wa an Abi Huraira radhiyallahu anhu qal, kutoka kwa Abi Huraira radhi za Allah tabaraka wa taala zimwendee, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la an yalajja ahadukum fi yaminihi fi ahlihi thumma lahu athamu lahu inda Allahi ta'ala mi an yu'tiya kafaratahu allati faradha Allahu alayhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuachana mmoja wenu na kiapo chake kwa watu wake, au atham, jambo hilo ni yenye dhambi kubwa, lahu, kwake yeye, inda Allahi, mbele ya Allah, min an yu'tiya kafaratahu, kuliko kutoa kafara yake, allati faradha Allahu alayhi, ile ambayo Allah amemlazimisha kuifanya hivyo. Maana yake mtu ameapa kwamba atafanya jambo fulani alafu asifanye, alafu pamoja na kwamba hakufanya, lakini hakutoa kafara kwa kiapo chake kile na yamini yake ile, mtu huyu anapata dhambi. Maana yake hadithi hii, mtu huyu anapata dhambi. Kwa hiyo ni bora mtu akaepukana na dhambi pale anapoapa alafu hakufanya jambo lile aliloapia, awe ametoa kafara, anasalimika na kupata madhambi ya namna hiyo. Ndugu yangu katika imani, ndugu yangu mfuatiliaji wa kozi yetu, bado tuko katika mlango wa al-yamin, mlango ambao unazungumzia kiapo na matokeo yake na maelezo yake kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hizi nne ukiziangalia zote tataalaku bikafarati yamin, zote ukiziangalia zinashikamana na kutoa kafara ya kiapo, mtu anapoapa alafu hakufanya jambo lile ambalo anatakiwa alifanye. Vile vile tunaona ndani yake kwamba kuna maelekezo kwamba mtu hata kama ameapa na ameona jengine ni bora, aachane na lile aliloapia, atoe kafara, bali afanye lile ambalo ameliona lina kheri ndani yake baada ya kutoa kafara. Anasema idha halafa al-insan ala shay'in, anapoapa mtu kuapia kitu, thumma tabayyana lahu anna al-khilafa aula, kisha ikambainikia kuonyesha kwamba lile lilosokuwa lile jenginelo ni bora, lile ambalo hakuapia ni bora. Wa hadha min mahasini sharia, na haya ni katika mambo mazuri ya sheria ya Kiislamu, kwamba ameona ameapia hili lakini akaona jingine ni bora. Asifungamane na kiapo kisa ameapa, basi achane nalo akafanye lile ambalo aliona bora, lakini kwa sharti ile ambalo ameliacha na ametoa kiapo alete kafara kutakasa lile jina la Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo haya ni katika miongoni mwa mahasini sharia, anna Allah jalla wa ala Sharaa lilabdi idha halafa ala yamini, Allah ameweka sheria kwa mja anapoapa kupitia kiapo. Waraa anna imdha alyamini la khaira fihi, akaona lile jambo aliloapia halina kheri ndani yake. Wa anna alkhaira adamu imdhaiha, akaona kheri kwa kwenye kupitisha jambo jingine. Fa innahu la yumdhiha, yeye hatotekeleza jambo lile aliloapa. Wa yukaffiru anha, na atalitolea kafara jambo lile. Walihadha qala sallallahu alaihi wasallam li Abdirrahman ibn Samra, na hivi ndivyo alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwelekeza Abdullahi ibn Samra pale alipomwambia, wa idha halafta ala yamini, unapoapa kiapo, faraaita ghairaha khairan minha, na ukaona jambo jingine ni bora kuliko hilo uliloapia, faati alladhi huwa khairu, fanya lile ambalo ni bora, wakaffir an yaminik, alafu utoe kafara katika kiapo chako. Tumemwona Mtume sallallahu alaihi wasallam akimweleza Abdurrahman bin Samura, lakini vile vile katika hadithi ya Abu Huraira tuliyoisoma pia tumeona maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hadithi vile vile ya Abi Musa tumeona hadithi tena ya Abi Huraira. Yote hayo ni kuonyesha namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam ameufundisha umma huu katika yale ambayo ni bora zaidi. Sasa ibakie sisi wenyewe kushikamana na mafundisho haya mazuri ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mafundisho haya ya dini yetu tukufu ya Uislamu. Baada ya kuzungumzia mlango huo, tuhamie katika mlango mwingine ambao ni babu la afwi an laghwi lyamini wa annahu la kaffara fihi wa huwa ma yajri ala lisani bighairi qasdi lyamin kaqawlihi ala alada la wallah wa bala wallah wa nahu dhalika. Mlango huu unazungumzia msamaha an lahwi lyamin, katika vile viapo vya michezo, wa annahu la kafarata fihi, na viapo vile ambavyo havina akdi ndani yake, havina kusudio ndani yake, havina kafara ndani yake. Wa huwa ma yajri ala lisani bighairi qasdi lyamin, na viapo vyenyewe ni vile vinavyopita kwenye ndimi na ulimi bila kukusudia kiapo. Kaqaulihi ala alada, kama kauli ya mazoea iliyozoeleka. Mtu umemwambia kitu fulani, anambia la wallah, bala wallah, yani ni viapo ambavyo havina kusudio kwamba mtu anatilia uzito maneno yake, bali ni kama ada, mtu anasema ah, mimi sikufanya hivi wallah, mimi ni hivi na hivi wallah, maneno ambayo yanapita kwenye ndimi. Viapo kama hivi sheria imekuja kuonyesha kwamba hakuna kafara ndani yake. Allah tabaraka wa taala, qala Allahu taala, amesema Allah tabaraka wa taala katika surati Al-Maida aya 89 anasema tabaraka wa taala, la yuakhidhukum Allahu billaghwi fi aymanikum walakin yuakhidhukum bima aqadtumul ayman. Allah tabaraka wa taala hatowalipeni dhambi, hatowapatilizeni katika viapo vya upuuzi, katika viapo vyenu vya michezo michezo na upuuzi upuuzi. Walakin yuakhidhukum bima aqadtumul ayman, lakini Allah atachukulia na atapatiliza yale ambayo mmeyakusudia katika viapo. Fakafaratuhu, basi kafara ya kiapo mtu anapoapa na hakutekeleza, fakafaratu, kafara yake itaamu asharati masakin, ni kuwalisha maskini 10, min awsati ma tut'imuna ahlikum, katika vile vyakula bora mnavyowalisha jamaa zenu na familia zenu. Maskini 10 kuwalisha, kafara yake. Au kiswatuhum, au kuwavisha maskini 10, kuwavisha mavazi. Au tahriru raqaba, au kumwachia mtumwa huru muslim mu'min, kumwachia mtumwa huru. Kwa hiyo kuna khiari waweza ukafanya ima kuwalisha maskini 10 au kuwavisha maskini 10 au kumwacha mtumwa huru. Faman lam yajid, ambaye hatopata katika hayo matatu yaliyotajwa huko nyuma, maana yake kulisha au kuvisha au kuacha mtumwa huru. Faman lam yajid, ambaye hatopata hayo, fasiyamu thalathati ayyam, basi afunge siku 3. Dhalika kafaratu aymanikum, hiyo ndiyo kafara ya viapo vyenu. Idha halaftum, pale mnapohapa. Wahfadhu aymanakum, zihifadhini au hifadhini viapo vyenu, sio kila wakati mnaapa wallahi mara wallahi billahi. Wahfadhu aymanakum, Allah anasema hifadhini viapo vyenu. Katika mlango huu imekuja hadithi moja ambayo ameipokea Mama Aisha radhiallahu anha, qalat, anasema Aisha, unzilat hadhihi alaya, aya hii imeteremshwa, la yuakhidhukum Allahu billahwi fi aymanikum, kama tulivyosherehesha, fi qauli rajuli. Aya hii iliteremshwa kutokana na kauli ya mtu alipokuwa akisema la wallah bala wallah, rawahu al-Bukhari. Maana vile viapo vya kawaida kawaida kwamba mtu saa yote ameapa hivi, mara amefanyia hivi, mara amesema hivi, viapo vile ambavyo si vya kusudio hasa ya kiapo. Mimi nitaenda wallahi, mimi sitokula wallahi, mimi sijui ndio. Viapo vile havina kafara kwa sababu ni katika ada inayopita katika ndimi za Waislamu. Hii ni katika samaha ya Uislamu kwamba vitu vingine vidogodogo vile inavisamehe. Lakini vile vile tukiangalia katika mlango mwingine, babu karahatil halif fil bai'i wa in kana sadiqa, umakuruhu wa kiapo kwenye biashara, japo kuwa itakuwa ni mkweli wewe mwenye kuhapa, ima mnunuzi au muuzaji. Kuna makuruhu viapo mtu kwenye biashara, wallahi mwogo huyu waiva, wallahi mchele huu ni mzuri, wallahi. Hii ni makuruhu katika swala hilo. Karahatul halif fil bai'i, umakuruhu katika kuapa katika biashara, wa in kana sadika, japo itakuwa ni kuna ukweli ndani yake. An Abi Huraira radhiyallahu anhu qal, kutoka kwa Abu Huraira radhi za Allah zimwendee, qala, amesema sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema alhalifu munafiqatun lisil'a mumhaqatun lilkasb. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kiapo ni kivutio cha biashara au cha bidhaa. Unapoapa unamvutia yule mtu na unamtia uhakika wa ile biashara, hakuna shaka katika hilo. Lakini vile vile anasema mumhaqatun lilkasb, lakini kiapo mara nyingi kinaondoa baraka ya ile bidhaa, inaondoa baraka ya lile chumo ambalo mtu anachuma kwa kile ambacho amekiapia. Wallahi mchele huu mzuri, watu watakuja watanunua, utapata pesa, utapata mali, lakini kwa kuwa unafanya jambo ambalo sheria ina karaha nalo, basi thamani yako au lile chumo lako, faida zako zile mara nyingi zinakosa baraka ya Allah tabaraka wa taala. Kwa nini upelekee mpaka biashara uchezee jina la Allah kuapia kwamba wallahi mwogo mzuri, wallahi mchele huu safi kabisa, kumbe mara nyingi inakuwa ni tofauti na hivyo. Kwa hiyo imekuja katazo hilo la kukatazwa kuapia majina ya Allah tabaraka wa taala kwa sababu ya kuvutia biashara tunazofanya. Wa an Abi Qatada radhiyallahu ta'ala anhu, kutoka kwa Abi Qatada radhi za Allah tabaraka wa taala zimwendee, annahu sami'a Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, yeye amemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam yaqulu, akisema iyyakum wa kathrata alhalif, jitahadharisheni nyinyi na kuapa sana, fil bai'i, katika biashara, fa innahu yunafiqu thumma yamhaq, hakika viapo hivyo kwenye biashara huvutia, huongeza, thumma yamhaqu, kisha huondoa baraka ya chumo lile. Rawahu Muslim, hadithi hii ameipokea Imamu Muslim. Hadhihi alahadith maa alayati alkarima, hadithi hizi tulizozisoma, hadithi ya Abi Huraira, hadithi ya Abi Qatada na hadithi ya Mama Aisha radhiyallahu ta'ala anhum ajma'in, pamoja na aya tuliyoisoma mwanzo wa huu mlango, la yuakhidhukumullahu billahu fi aymanikum, hizi zote fiha alhathu ala hifdhi lyamin, zote hizi zimekuja pamoja na aya kuhimiza watu kuhifadhi kutoapa, kujihifadhi kutoapa apa, walhadharu min alikthari minha, na kufanya wingi kuapa mara kwa mara.
Lianna al-ikthara minha wasilatun ila al-kadhibi wal hadh, kwa sababu kuapa mara kwa mara inakuwa ni njia ya kupelekea kwenye urongo. Mtu ambaye anaapa mara kwa mara, mara nyingi anaangukia kwenye urongo, kwa sababu akiwa na yakini kwamba kiapo chake ndio kitawaaminishia watu kwamba anayozungumza ni ya ukweli. Kwa hiyo anazoea hivyo kusema urongo na kuweka kiapo ili awaaminishe watu. Kwa hiyo imekuja tahadhari hiyo kwamba tuache kuapa mara kwa mara, kwa sababu ni njia ya kuelekea kwenye uongo, hali ya kuwa Allah amesema wahfadhu aimanakum, zuieni viapo vyenu msiape mara kwa mara. Falmashruu lilmu'min, lilokuwa sheria kwa Muislamu, alhirsu ala hifdhi yaminihi, ni kupupia kuhifadhi, kujihifadhi kuapa mara kwa mara. Wa alla yahlifa illa ala shay'in lahu ahmiya, na Muislamu asiape isipokuwa aape juu ya kitu ambacho kina umuhimu mkubwa. Ama ghalibul ashiya, ama vitu vya kawaida tu, yambaghi lahu an yajtaniba fiha alhalif, inatakikana katika vitu vya kawaida ajiweke mbali na kiapo. Lialla yajurrahu dhalika ila alkadhib, ili kiapo kisimpeleke na kumtumbukiza katika urongo. Wa amma lahu huwa alladhi yajri ala lisani bighairi qasdi, ama zile laghwi, upuuzi ule ni yale maneno ambayo yanapita kwenye ulimi wa mtu bighairi qasdin, bila kukusudia. Hadha yusamma laghwu lyamin, hii inaitwa ni kiapo cha upuuzi cha mchezo mchezo. Laisa fihi shay, kiapo cha namna hii hakina chochote ndani yake katika kafara wala kupata dhambi. Qala Allahu ta'ala, Allah tabaraka wa taala amesema kutuambia, la yuakhidhukumullahu billaghwi fi aymanikum, Allah hapatilizi wala wachukulii katika viapo vyenu vya mchezo mchezo na upuzipuzi. Walakin yuakhidhukum bima kasabat qulubukum, lakini anachukua Allah katika viapo yale ambayo yamekusudiwa na nyoyo zenu. Fil ayati al-ukhra, katika aya nyingine Allah anasema walakin yuakhidhukum bima aqadtumul ayman, lakini Allah katika viapo vyenu anachukua yale ambayo yamefungamanika na nafsi, yamefungamanika na viapo katika nafsi zenu. Hivyo ndio Allah anachukulia, na ndiyo pale mtu anapoapa alafu asifanye, basi anatakiwa atoe kafara ya kulisha maskini 10 au kuwavisha au kumwacha mtumwa hura. Kama hakuweza hayo, basi atafunga siku 3 ambayo ni kafara kwa yamini yake. Lakini mwisho wa yote Allah tabaraka wa taala anasema wahfadhu aymanakum, hifadhini viapo vyenu, msiwe mnaapa mara kwa mara. Kwa hiyo tunajifunza pia kwamba haya yote yamekuja katika hadithi tahdhiru min alhalif, kutahadharishwa kuapa, fil bai'i, katika biashara, wa kathratul aimani, na vile vile kuzidisha viapo, fa innaha kad tajurru ila alkadhib, viapo hivyo vinampelekea mtu kumpeleka katika urongo, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kiapo kinavutia katika bidhaa, kuvutia wateja, lakini mumhaqatun lilkasbi walilbaraka, lakini kiapo mara nyingi kwenye biashara kinaondoa baraka kwenye lile chumu ambalo mtu amechuma kupitia kiapo. Wallahi kitu hichi kizuri sana, wallahi bidhaa yangu hii ni nzuri. Yaweza ikawa ni nzuri, lakini vile vile ni kosa kuapa. Yaweza ikawa si nzuri, hapo inakuwa ni zaidi ya kosa mtu ambalo amefanya. Maana yake ametumia urongo alafu akaunganisha na kiapo cha Allah, jina la Allah tabaraka wa taala, kana kwamba yeye amelidhalilisha jina la Allah katika kumfanyia yale anayoyataka yake. Yani biashara uuzi mpaka uapie, yani ufanye jambo lako mpaka utie jina la Allah, kana kwamba hatuipi taadhimu lile jina la Allah tabaraka wa taala, bali tunalidhalilisha kuliweka kwenye sehemu ambazo sio stahiki. Kwa hiyo biashara na ipite bila viapo, na tuweni wa kweli kwenye hayo. Sio lazima mtu auze kwa kupitia kiapo. Kufanya hivyo ni kujinyima baraka katika biashara zetu na bidhaa zetu.
Iyakum wa kathrata alhalif. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema tahadharini nyinyi na kuapa sana fil bai'i, katika biashara, fa innahu yunafiqu thumma yamhaqu, hakika viapo hivyo vinavutia wateja, lakini vinaondoa baraka katika lile chumo. Kwa hiyo tujitahidini sana kufuata maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kufuata namna Allah tabaraka wa taala alivyotufundisha katika masala haya ya viapo. Kikubwa ambacho tunaweza tukasema katika maudhui zetu hizi kwamba Muislamu anatakiwa awe anafanya mambo bila ya kuapa apa, na inapompelekea kuapa basi awe ameapa katika jambo ambalo lina umuhimu sana kwake yeye, si jambo dogo tu basi uenda chukua jina la Allah tukufu na lisimamisha jambo puuzi. Tena mwingine anakuwa ni mrongo, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tahlifu biabaikum, msihape kupitia baba zenu, hapeni kupitia jina la Allah tabaraka wa taala. Lakini faman halafa falyasduq, ambaye atakuwa anaapa basi awe mkweli kwenye kile ambacho anaapia. Waman hulifa lahu falyardha, na yule ambaye ameapiwa yeye na mwenziwe atakiwa aridhie. Leo twaona yote haya yaliyokatazwa na kutahadharishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam twayaona kwenye jamii zetu. Ndimi zimezoea kuapa kwa asiyekuwa Allah tabaraka wataala. Mtume wangu na apa kwa mtume wangu, mtume wangu vile, mama yangu vile, baba yangu vile. Yaani ni viapo ambavyo viko kwenye mazoea ya watu bila kujua kwamba kuna ushirikina ndani yake, bali wengine wanaapa lakini kwa mambo ambayo si ya ukweli, mambo ya urongo. Mtu anachukua jina la Allah tukufu anatilia uzito kwenye urongo wake ili apate haki au apate kumdhulumu mwenziwe. Haya yote tumekatazwa. Yule ambaye anaapa aape akiwa na ukweli lile analoapia, na yule ambaye ameapiwa na mwenziwe aridhie, na kama hakuridhia basi itakuwa yeye yuko kwenye makosa, maadamu yule mwenziwe ameapa kwa jina la Allah. Hii yote ni kuliinua jina la Allah tukufu, kuliweka sehemu yake takatifu. Maana yake yasichezewe majina ya Allah, wala yeye mwenyewe Allah tabaraka wa taala asichezewe. Tusihape kwa kisichokuwa Allah tabaraka wa taala, na tunapoapa basi tuape tukiwa ni wakweli kwenye hayo, na wale wenzetu wanaotuapia tukiwasikia kwenye jambo fulani basi turidhie. Kama ni mrongo itakuwa ni yeye na Mola wake tabaraka wa taala, na wewe utapata thawabu ya kuridhika kwa heshima ya jina la Allah tabaraka wa taala, kwamba ameapa, wewe basi umemaliza bwana, sawa. Kama umeapa basi mimi naridhika na ulichosema. Kama ni mrongo ni yeye, lakini wewe unapata thawabu ya kulitukuza jina la Allah tabaraka wa taala na kuridhika na kile ambacho umeshaambiwa. Kwa hiyo tujifunzeni taratibu hizi za dini yetu tukufu ili tupate kuishi katika jamii tukiwa watu bora, tukiwa watu ambao tunafuata misingi sahihi aliyoiacha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bila shaka itakuwa umefaidika na hii, na kama ulikuwa na tabia hiyo hapo kabla ya kuapaapa bila ya taratibu maalum, basi ni matarajio yetu kwamba utaachana na tabia hiyo, na kama ulikuwa ukiapa kwa jambo la urongo, basi kuanzia sasa utakuwa umejifunza, huwezi kuapa kwa jambo la urongo, utaapa kwa jambo ambalo ni sahihi na la kweli, na yule ambaye anaapiwa na mwenziwe, na yeye itakuwa anaridhika katika kile ambacho ameapiwa na mwenziwe. Ndugu zangu katika imani, tukisema suala la kuapa tulipanue zaidi ni maudhui ndefu sana, hatuwezi kufikia mwisho kwa nini, lakini tumechagua hii nubdha kwa watu wana kozi hii ili wapate kuwa na ufahamu mzuri wa haya tuliyokusanya na kuelezea katika masala haya ya kiapo, kwamba kiapo ni nini na ni nani anatakiwa ahape na anapoapa awe na taratibu gani, awe na utaratibu gani. Tumuombe Allah tabaraka wa taala kwa fadhila zake na ukarimu wake atujalie mimman yastamiuna alqaula fayattabiuna ahsana.
Rabbana arina alhaqa haqa warzuqna tibaa wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma a'izza alislam wal muslimin wa adhilla ash-shirka wal mushrikin wa nakis a'da'aka a'da'a ad-din wakhtim lana bikhairin minka ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.